Ya Bodaboda ni mojawapo ya sababu kuu za utovu wa nidhamu kwa baadhi yao. Matiang'i amezungumza haya hapa jijini Nairobi wakati wa kikao na wanachama wa chama cha habari kuhusu uhalifu. Mwanahabari wetu Majibu Kisao na mengi zaidi.
Mjadala kuhusu utovu wa nidhamu miongoni mwa wanabodaboda umeonekana kuibua gumzo zaidi. Hii leo waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i akidokeza sababu zinazochangia visa hivyo. Kulingana naye, baadhi ya wanasiasa ni wa kulaumiwa.
The politicization of the sector became the choice area of recruitment for political players. My brothers and sisters, you are Kenyans, you live here. I mean, I'm not telling you anything you don't know.
Matiang'i aliyekuwa ameandamana na waziri wa teknolojia na mawasiliano Joe Mucheru wakati wa kikao na wanachama wa chama cha wanahabari kuhusu usalama, ameongeza kuwa sekta hiyo ni muhimu na kusambaratika kwake kutaathiri maelfu ya vijana.
My brother Joe, who runs the youth ministry and youth department and collects these statistics, tells me that there are 22 million rides, Bodaboda rides every day. Multiply 22 million, the basic Bodaboda ride will cost you 50 shillings. Multiply 22 million times 50. That is at the very bare minimum, that's how much money moves in that sector.
Obviously, we've come together because of some of the challenges we are seeing in the Bodaboda sector. But it's not the only sector we are having challenges. I think, is fake news a crime?
Kwa upande wake, aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale amekashifu hatua ya Rais Kenyatta akisema makosa ya watu wachache hayafai kuelekezwa kwa sekta nzima ya bodaboda.
Kama kuna mhalifu miongoni ya kina bodaboda, vijana wetu wa bodaboda sio wahalifu. Yes. Kama mtu amejificha ndani, wewe kama serikali ni jukumu lako utafute huyo mtu utoe, sisi tuendelee biashara yetu.
Huku haya yakijiri, zaidi ya wahudumu wa bodaboda 53 na wengine 15 wanaoendesha tuktuk mjini Kakamega wamekamatwa na kufikishwa mahakamani kwa kukosa stakabadhi hitajika. Kwingineko mjini Kisii, wakazi wameendelea kulalamikia hatua ya Rais Kenyatta kuamua msako wa wanabodaboda, wakisema umewaathiri pakubwa, kwani usafiri huo ndio wanaotegemea kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Hali sawia imeshuhudiwa maeneo ya Lamu na Kirinyaga, wakazi wakilalamikia kile wanachodai ni kufinyiliwa na operesheni hiyo.
Sisi kama wamama, hao ni watoto wetu na tunawapenda, na hao watoto wetu wanapata mapato yao, mapato ya familia kutoka kwa hii sekta.
Action ya tear gas, we condemn that one kwa sababu serikali ingeita hawa vijana tusikie waliitwa wakakataa, lakini walikuwa wamekuja peacefully kuongea na serikali, kufika pale wakapigwa na tear gas.
Huku msako huo ukiingia siku yake ya nne hii leo, wengi wameendelea kulalamikia hatua hiyo kote nchini, huku wakisalia na matumaini kwamba mwisho wa siku hali itakuwa shwari. Majibu Kitsao, TV47.